Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Joto la uchaguzi linazidi kupamba moto nchini Nigeria, huku vuta ni kuvute ya kisiasa ikiendelea kurindima. Tutasikia mtazamo wa kimataifa kuhusu uchaguzi huu.
Kulingana na vile wametuambia, wako tayari kuandaa uchaguzi.
Wasiwasi na shauku kwa wanasiasa wa Afrika Kusini wakati meli za kivita za Urusi zikiwasili kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi ya pamoja na China. Mamlaka za Kenya kufanya uchunguzi yakinifu juu ya tuhuma za unyanyasaji wa kingono uliofichuliwa na BBC kwenye mashamba makubwa ya chai. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu Jumamosi nchini Nigeria, na saa chache tu kabla ya kura kuanza kupigwa, hali ya usalama bado inaleta wasiwasi baada ya mgombea mmoja wa kiti cha useneta kuuawa na mwili wake kuteketezwa kwa moto katika jimbo la Enugu. Usalama ni swala ambalo linaonekana litaathiri upigaji kura katika baadhi ya maeneo ambapo tume ya uchaguzi imekiri kwamba haitoweza kutumia takriban vituo 240 siku ya uchaguzi. Uchaguzi huu unafuatiliwa kwa karibu hata kimataifa, kukiwa na waangalizi kutoka Umoja wa Mataifa, Muungano wa Ulaya na Jumuiya ya Madola. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta anaongoza ujumbe wa Muungano wa Afrika na amezungumzia maandalizi ya uchaguzi huu.
Kuna shida kwa sababu ya vile ukosefu wa pesa, kwa sababu ya ile kubadilisha pesa hii naira kuleta ingine. Kuna shida sehemu zingine kwa sababu ya usalama, lakini tunaamini ya kwamba kulingana na vile wametuambia, wako tayari kuandaa uchaguzi, na sisi tuko hapa kuungana pamoja nao kuchunguza na kuangalia kama huo uchaguzi utakuwa uchaguzi wa haki, kama utakuwa uchaguzi wa huru, uchaguzi huru na wa haki, na kama wa Nigeria watapata nafasi ya kuchagua viongozi kulingana na matakwa yao.
Rais mstaafu wa Kenya huyo Uhuru Kenyatta. Zaidi ya watu milioni 94 wamejiandikisha kupiga kura, na wadadisi wengi wa kisiasa wameutaja uchaguzi huu kuwa ni wenye ushindani mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya Nigeria tangu kuanza kwa demokrasia ya vyama vingi miaka 24 iliyopita. Kwa ujumla kuna wagombea 18 wa kiti cha urais, na tofauti na uchaguzi mwingine wowote ambao ushindani huwa kati ya wagombea wawili, safari hii kuna wagombea watatu na wote watatu wana nafasi kubwa ya kuchaguliwa. Hao ni huyo hapa Bola Tinubu, mgombea wa chama kilichopo madarakani sasa cha All Progressive Congress au APC. Bwana Tinubu ambaye wakati mmoja alikuwa gavana wa Lagos na anasifiwa kwa kuimarisha mji huo kama kitovu cha biashara wakati wa utawala wake. Anashindana na Atiku Abubakar, huyo hapa wa chama cha PDP, People's Democratic Party. Bwana Atiku alihudumu kama makamu wa rais wa Nigeria kati ya mwaka 99 na 2007. Na watatu ndio huyo hapa ambaye ameshangaza wengi, mgombea wa chama cha Labour anaitwa Peter Obi. Yeye ambaye vijana wanamuungia mkono, analenga kupata kura za vijana, anashindana na wagombea kutoka vyama viwili vikuu ambavyo vimekuwa madarakani tangu mwisho wa utawala wa kijeshi mwaka 99. Tuungane sasa na mwandishi wetu mwandamizi kabisa hapa Wazir Hamsin ambaye amekuwa akifuatilia uchaguzi wa Nigeria kutoka hapa London. Kwa mara ya kwanza wagombea watatu wote wanaonekana na ushindani ambao unalingana na wote wana nafasi ya kuingia Ikulu. Imefikaje katika hali hii?
Imefikaje hapa? Lakini Salim, uwakumbushe kama ulivyotangulia pale kuzungumzia kuhusu watu milioni 94, kuwafahamisha tu hii namba kwa haraka haraka ni kwamba milioni 100 imepungua tu milioni 6 tu kidogo. Kwa hivyo hiyo sio namba ndogo kwa nchi kama Nigeria.
Kabisa.
Na watu wengi wakati wa uchaguzi kama unavyosema kwamba sana wanaonekana na wagombea wawili kwamba ndio wana nguvu ama wana Uzito kabisa pengine wa kuingia Ikulu ama katika ushindani ule wa Ikulu, lakini safari hii imetokea kwamba washindani watatu. Tuzungumzie kuhusu Atiku Abubakar mwenyewe, ambaye Atiku Abubakar ana umri wa miaka 76 na hii ni mara yake ya 6 kugombea urais.
Kugombea urais.
Kwa hivyo sio shughuli ndogo, na bado ana ushawishi vile vile.
Na bado ana ushawishi.
So kwa hiyo unaweza kuona namna gani nchi ilivyo.
Peter Obi, maanake huyu watu wanaonekana ndio wanaungwa mkono na vijana.
Ndiyo.
Ametokea wapi na amefikaje hapa?
Peter Obi alikuwa ni gavana wa jimbo la Anambra. Kwa hivyo yeye alikuwepo pale na anafahamu kwa sababu aliamua yeye kuingia katika mitandao ya kijamii na vijana wengi wakawa sasa wanamshangilia kwa namna hiyo. Lakini wakati tukizungumzia Peter Obi pia tuzungumzie kuhusu Bola Tinubu ambao anaaminika kando na shughuli zake za Lagos, kuijenga Lagos mpya, anaaminika kwamba alikuwa kiungo muhimu ama kiungo cha msingi katika ushindi wa Rais Muhammad Buhari ambaye yuko uongozini sasa hivi. Na Nigeria kuna neno watu wanasema the big boys. The big boys maana yake wale washawishi wa kisawasawa, watu vigogo wenyewe ambao kwamba wanakupa msukumo fulani ama wanakuunga mkono kuelekea, ambao Bola Tinubu anao, Peter Obi hana, lakini ana vijana ambao wako nyuma yake wanamuunga mkono sana.
Vigogo wenyewe. Wakati Buhari anaingia madarakani, ilikuwepo Nigeria kwenye uchaguzi ule, alisema kwamba kipaumbele chake cha kwanza ni kuhakikisha kwamba analeta usalama. Tumeona kaskazini mwa Nigeria hali haijarejea kawaida. Leo seneta ameuawa na kuchomwa moto ndani ya gari. Hili swala nani ataweza kulitoa?
Na ni jambo la kutatiza sana kwa sababu huyo senator unazungumzia jimbo la Enugu liko kusini mashariki mwa nchi, ambao haikutarajiwa kwamba kutakuwa na hali mbaya zaidi, kwa sababu tumezoea utovu wa usalama au kutokuwepo kwa usalama sana sana inatokea upande wa kaskazini mwa nchi, na hili ni jambo ambao ahadi ambao kwa kweli tuseme ukweli kwamba ni Rais Muhammad Buhari limemshinda kutatua, na yoyote unazungumza naye leo Nigeria anakuambia bado hali ni tete, usalama hakuna, hawana imani kwamba watu wote hao milioni 90 uliozungumzia wataweza kupata fursa ya kupiga kura. Tatizo ni moja tu, usalama.
Usalama. Na Buhari walikuwa wakimwamini sana kwamba anaingia, alikuwa ni mwanajeshi na akasema ataleta mambo ya kijeshi na kuweza kuondoa na swala hilo. Kwa nini usalama umekuwa mwiba pale?
Usalama kwa sababu kwanza wenyewe wanasema ni kama shamba kubwa ama ni sehemu kubwa ambayo wenyewe wanasema ni songo mbingo. Maanake inakuwa ni tata sana wakati wewe unajaribu kutatua upande huu wengine unashindikana. Alafu pia wanasiasa wenyewe nchini Nigeria wana uhusiano na ushirikiano na magenge ya majambazi ama na watu wanaoleta utovu wa usalama katika hiyo nchi. Kwa hivyo inakuwa kwa manufaa ya kisiasa.
Kwa manufaa ya kisiasa.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu wakati mwingine kutatua swala hili kwa pamoja na kulimaliza mara moja.
Waziri Khamsin, shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Asante sana Waziri Khamsin huyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Nigeria unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa huenda ukaidhinisha azimio la kuitaka Urusi kujiondoa Ukraine mara moja bila masharti. Kura hiyo inatazamika kufanyika leo hii katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ikiwa kesho ni maadhimisho ya mwaka mmoja kamili wa uvamizi huo. Hata hivyo, Urusi haitalazimika kutii matokeo kwani haitakuwa na msimamo wa kisheria. Kimbunga Freddy bado kinaendelea nchini Msumbiji baada ya kuipiga Madagascar ambapo kiliua watu watano. Kimbunga Freddy kilikuja na upepo wenye kasi ya kilomita 130 kwa saa, lakini kilidhoofika kilipofika pwani ya Madagascar na kushusha ukubwa wake. Zaidi ya nyumba 4,000 zilikumbwa na mafuriko au kuharibiwa, lakini madhara yake hayakuwa makubwa kama ilivyotarajiwa. Na migodi ya makaa ya mawe katika baadhi ya sehemu nchini China imeamriwa kufanya ukaguzi wa haraka wa usalama kufuatia kuporomoka kwa shimo lililokuwa wazi siku ya Jumatano. Mamia ya wafanyakazi wa uokoaji katika eneo la Inner Mongolia wanajaribu kuwaokoa wachimba migodi zaidi ya 50 ambao wamenasa mgodini. Watu wawili wamethibitishwa kufariki dunia. Naam, Urusi imekuwa ikishiriki kikamilifu katika mazoezi ya kijeshi pamoja na China na Afrika Kusini nje kabisa ya mwambao wa Afrika Kusini yenyewe. Miongoni mwa silaha kuna manuari yenye makombora ya masafa marefu. Inatarajiwa kwamba wakati wa mazoezi hayo Urusi itafyatua mizinga na sio hayo makombora.
Manuari hiyo imewasili mwambao wa Richards karibu na mji wa Durban. Wanasiasa wa upinzani wa Afrika Kusini wanasema mazoezi haya yanaonyesha kwamba serikali yao inaunga mkono Urusi katika vita vya Ukraine, lakini mamlaka zinasema Afrika Kusini haipendelei upande wowote. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mbali kutoka Ukraine, manuari ya vita ya Urusi Admirali Gorshkov imetia nanga Afrika Kusini, ikiwa na makombora yake masafa marefu na bila kujali ina alama ya V, ikimaanisha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini je, ni kwa nini Afrika Kusini, nchi yenye demokrasia, inakubali kufanya mazoezi haya ya kijeshi yatakayofanyika kwa wiki nzima na China nayo pia inashiriki? Eneo la chini la manuari hii, picha ya Vladimir Putin iko kutani.
Китайской Народной Республики.
Nahodha anasisitiza kwamba haya ni mazoezi tu ya kawaida na hakuna uchokozi wa aina yoyote.
Поэтому никакого скрытого смысла, я повторяю, в нашей совместной.
Na mwenyeji wake Afrika Kusini ameongeza kusema kwamba ushirikiano wa aina hii ndiyo kitu muhimu hasa ambacho Urusi na Ukraine inakihitaji.
The Republic of South Africa and other countries,
Jamhuri ya Afrika Kusini na nchi nyingine pia zimeungana katika kupatikana kwa suluhu. Pengine nchi yetu ndio itakayosaidia kuyapatanisha mataifa mbalimbali yanayopingana.
different nations who are opposing each other.
Afrika Kusini inadai kwamba haiegemei upande wowote katika vita vya nchini Ukraine. Lakini pengine huu sio wakati mzuri wa kufanya kwa mazoezi haya ya kijeshi, kwani inaonyesha kana kwamba serikali ya Afrika Kusini yenye matatizo mengi inajisogeza zaidi upande wa Urusi. Wanasiasa wa upinzani nchini humo hawajafurahishwa na hali hii.
It clearly leaves the perception that our government
Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba serikali yetu inapendelea upande mmoja, inaipa Urusi kila fursa ya kujionyesha kwanza uwezo wao na nguvu yao ya kijeshi.
seems to be giving every opportunity to the Russians to showcase their fist.
Lakini ukweli ni kwamba Urusi sio nchi iliyotengwa na jamii kama vile ilivyo kwa mataifa ya Magharibi. Ushawishi wake unatia wasiwasi. Bendera za Urusi zinapepea katika nchi kama vile Mali na Burkina Faso, ambako Urusi inatuhumiwa kuyaunga mkono makundi yanayodhoofisha demokrasia. Mazoezi ya kijeshi nchini Afrika Kusini yameleta taharuki kwa nchi za Magharibi, lakini huu ni ukumbusho kwamba bara hili lenye historia ya kikoloni ya machungu mengi kwa sasa linataka kujiamulia mustakabali wake wenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia chaneli yetu ya YouTube, vilevile tuko live kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kiongozi wa bunge la Senate nchini Kenya, Aaron Cheruiyot, amesema bunge lake litachunguza kikamilifu taarifa za unyanyasaji wa kingono katika mashamba makubwa ya chai. Uchunguzi wa BBC hivi karibuni ulifichua jinsi zaidi ya wanawake 70 wakinyanyaswa na wasimamizi wao kwenye mashamba yanayoendeshwa na makampuni mawili ya Uingereza, Unilever na James Finlay, ambapo hutoa baadhi ya chapa maarufu zaidi za chai duniani. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amezungumza na Senator Aaron Cheruiyot katika ofisi zake bungeni.
Tutahakikisha kwamba tumeandika kwanza yale yote ambaye ni maovu, na makampuni haya ambaye yanafanya biashara hapa Kenya, tuhakikishe kwamba tumewasomea sheria vizuri na kukubaliana kwao kwamba mkitaka kuendelea kupata leseni ya kufanya biashara lazima mzingatie mambo haya. Hakuna kingine ambacho tunataka. Wale ambao wamefanyia wanawake wetu maovu lazima washikwe na wachukuliwe hatua. Nimemwambia pia mkuu wa mashtaka nchini, tafadhali tunataka kuona uchunguzi umefanywa, ukweli umedhihirika, na wale ambao wameumiza wanawake wetu wameweza kuchukuliwa hatua. Na pia tutazungumza kupitia njia zetu za bunge na serikali za kaunti, tuone vile wale ambao wamepata dhulma hii vile wanaweza kusaidiwa. Maovu haya yalitokea wakiwa kazini.
Senator Aaron Cheruiyot huyo. Kampuni ya James Finlay imesema imewasimamisha kazi mara moja mameneja wawili waliotajwa kwenye ripoti hiyo na kwamba ilikuwa ikichunguza kama operesheni yake ya Kenya ilikuwa swala la kawaida la unyanyasaji wa kijinsia. Unilever imesema imeshtushwa na kuhuzunishwa sana na madai hayo. Kampuni hiyo iliuza mashamba yake nchini Kenya wakati BBC wakati inatengeneza taarifa hiyo. Mmiliki huyo mpya Lipton Teas and Infusions amesema imewasimamisha kazi wasimamizi wawili na kuamuru uchunguzi kamili na ulio huru.
Naam, Tanzania imesema inalenga kuondokana na matatizo ya maji kwa zaidi ya asilimia 70 katika miaka mitatu ijayo. Asilimia 28 ya jumla ya raia wa Tanzania wapatao milioni 60 hawana maji safi, huku watu milioni 44 wakikabiliwa na changamoto za kimazingira kuhusiana na maji safi na maji taka. Ukosefu wa miundombinu ya kuhifadhi maji na mabadiliko ya tabia nchi yametajwa kwa sababu za Watanzania kukabiliwa na matatizo ya maji. Waziri wa maji wa Tanzania ambaye yuko hapa London kuhudhuria mkutano wa maji duniani amesema serikali ya nchi hiyo imeanza ujenzi wa miundombinu ya kukabiliana na matatizo ya maji. Akizungumza nami mapema leo, nimemuuliza kwanza kwa nini mwaka 2023 Tanzania bado anazungumzia matatizo ya maji ambayo ni moja ya mambo muhimu ya msingi kwa mwanadamu.
Changamoto kubwa ambayo ipo, moja, ongezeko kubwa la watu, lakini pia na mahitaji pia yanaongezeka. Mathalan, nitakupa mfano, serikali imefanya jitihada kubwa kuhakikisha inawekeza miradi ya maji maeneo mbalimbali. Nakuta tumewekeza sehemu mradi na watu wanapata maji, lakini muda mfupi ongezeko kubwa la watu.
Lakini serikali inatakiwa kujua kwamba kutakuwa na ongezeko la watu, kutakuwa na ongezeko la makazi, na hivyo kuwa na ndio maana kuna idara za mipango.
Kubwa kama serikali imefanya kazi kubwa na investment ni kubwa ukilinganisha na huko tulipotoka. Sasa hivi tunapozungumza swala la uwekezaji kwa serikali maji vijijini ni 74% na kwa mijini sasa hivi tuna 86%. Lakini kubwa na uelekeo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama Wizara ya Maji alitupa maelekezo mahususi kipindi kile ambapo anahutubia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ametupa maono kwa sababu
Lakini bwana Aweso, mimi nakubali hiyo mipango. Mimi ninachozungumzia ni kwamba mwaka jana tu Novemba, nichukue mfano wa karibu kabisa, watu wamepata tabu ya maji karibu mwezi mzima, watu maji hayatoki. Swali langu ni kuwa kwa nini?
kubwa jitihada kubwa. Kwa mfano kwa Dar es Salaam hatuna changamoto ya maji. Changamoto iliyokuwepo ni mabadiliko ya tabia ya nchi, athari ambayo tumeweza kuexperience, lakini kazi iliyowekezwa ni miundombinu kwa mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 520, lita milioni 540, lakini serikali imewekeza fedha pale na miundombinu ambayo ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 520. Kwa hiyo tulivyo experience ya mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi tunaenda kujenga bwawa zaidi ambayo litakaweza kuzalisha lita bilioni 190, ambapo ni bwawa la Kidunda ambalo litaweza kuhifadhi maji. Kwa hiyo experience ile ambayo tuliipata mwaka jana kwa Dar es Salaam itakuwa ni historia kwa.
Kwa hiyo unaniambia tangu tumepata uhuru tunafikiria kujenga bwawa sasa hivi.
Jitihada ni machangamoto ya kifedha, lakini serikali kwa nia yake njema kabisa imefanya na imetimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba bwawa hili ambalo lilikuwa la kwenye vitabu sasa hivi tunaenda kulijenga na mkandarasi yuko site na tumeshapewa fedha advance payment na mkandarasi, kazi inafanyika. Kwa hiyo ni mradi wa miaka mitatu tutakamilisha kwa wakati kuhakikisha wana Dar es Salaam katika swala la changamoto hii inakuwa ni historia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba baada ya miaka mingapi? Mitatu, hakutakuwa na matatizo ya maji?
Kwa Dar es Salaam tutakuwa tumefanikisha, kwa sababu changamoto kwa Dar es Salaam vyanzo tunavyo kwa maana ya mto Ruvu.
Kuna mto Ruvu, kuna mito mingi.
Lakini experience ambayo ni ya kidunia sasa hivi ni haya mabadiliko ya tabia nchi.
Swala lingine ambalo watu wamekuwa wakilalamikia hasa mijini kwamba watu wanapewa bili zao za maji kila mwezi ingawa maji hayatoki. Mnapambana vipi na hili? Mnawarudishia watu fedha zao ambazo wanalazimika kulipa?
Kwanza ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi naye asisahau kwamba ana wajibu wa kulipia bili za maji. Ipo changamoto moja ya mindset, kwa maana watu wanaona maji bure tu, yanatakiwa ni maji yameumbwa na Mungu.
Mimi nazungumzia kwamba mtu ambaye anadaiwa maji ambayo hayajatoka kwake labda kwa miezi 6.
Kwa mtu ambaye hajapata maji, si haki kumchajisha maji. Kwa hiyo na sisi kama wizara tumetoa maelekezo kwamba tutumie teknolojia sasa ili kuondokana na malalamiko kama haya yasiokuwa na ulazima, kwamba tunakwenda katika prepaid meter, kwa maana mtu anatumia kwa kadiri ya kile ambacho alichokitumia.
Mmeshaanza kutumia hiyo?
Sisi tumeanza kuapply Dar es Salaam, yapo baadhi kwa maana taasisi tumeanza, Mwanza zipo taasisi ambazo tumefunga, Arusha tumeanza baadhi ya taasisi kuhakikisha kwamba tunafanya pilot na tumeona ubunifu wake, ubunifu kwa muda mfupi tumeshafanya na tumeona feedback yake kwamba hata makusanyo yanakuwa mazuri, lakini manunguniko yale ambayo hayana ulazima yanakuwa hayapo.
Kwa hiyo mnafanya majaribio sasa hivi. Jumaa Aweso huyo waziri wa maji na umwagiliaji Tanzania akizungumza nami mapema hii leo. Matangazo yetu ya radio, kumbuka, unaweza kuyasikia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa katika Amka na BBC asubuhi na Dira ya Dunia jioni. Vile vile unaweza kutusikia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London.
Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Mashariki ya Kati wamewasili ukanda wa Gaza katika jaribio la kutuliza hali ya wasiwasi kufuatia mapigano makali kati ya Waisraeli na Wapalestina. Mapema hii leo moshi mweusi umeonekana ukipanda juu ya jiji la Gaza wakati mashambulizi ya anga ya jeshi la Israel yalijiri saa chache baada ya roketi 6 kurushwa na wanamgambo wa Kipalestina kutoka Gaza kwenda Israel. Matano kati yao yalidunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel. Mashambulio hayo yanafuatia uvamizi wa Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu ambao ni mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa takriban miaka 20. Wapalestina 11 waliuawa katika mji wa Nablus wakiwemo raia. Zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa, wengi wakiwa na majeraha ya risasi. Marekani inasema inasikitishwa sana na idadi kubwa ya watu waliopoteza maisha. Naam, na sasa tuangalie habari za michezo kwa ufupi. Manchester United, meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema timu yake lazima ilete mapambano makali sana ya msimu mzima ili kuweza kuwachapa Barcelona katika raundi ya pili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Barcelona. Timu hiyo itakuwa na beki wake Lisandro Martinez kufuatia kufungiwa kwa kadi. Wakati huo Barcelona watakuwa hawana mchezaji wao Pedri pamoja na Ousmane Dembele kutokana na majeraha na Gavi amefungiwa kutokana na kadi. Mdhibiti mpya ambaye ni huru na wa kutazama mwenendo wa kandanda la wanaume hapa England ataanzishwa kwa mara ya kwanza. Shughuli hiyo miongoni mwa madaraka ambayo atakuwa nayo ni pamoja na kuzuia vilabu kujiunga na ligi kuu ya Ulaya. Timu 6 za hapa England utakumbuka zilikuwa miongoni mwa vilabu vilivyotangaza mipango ya kuunda ligi hiyo ya Ulaya mwaka 2021. Kufuatia ghadhabu kubwa kutoka kwa wadau na mashabiki, mipango hiyo ilifutiliwa mbali. BBC imezungumza na waziri wa michezo wa Uingereza ambaye amezungumzia kuundwa kwa ofisi ya mdhibiti wa kandanda na pia jinsi mashabiki watakavyokuwa na nguvu katika swala la kandanda.
I think the important point to say here is that we have listened very carefully to the experience of fans.
Nadhani jambo muhimu la kusema hapa ni kuwa tumesikiliza kwa makini uzoefu wa mashabiki na wamekuwa kipaumbele kwetu mara kadhaa.
They have been at the forefront of our minds, and clearly, in too many instances, they have seen the clubs that they love and they have invested in, being run, if you like, in a way that isn't sustainable.
Wameshuhudia timu wanazozipenda na ambazo wamewekeza zikiendesha kwa njia isiyoendelevu. Kwa hiyo mdhibiti huru atakuwa na uwezo wa kufuatilia kila klabu ili kuhakikisha kwanza tunawajua wamiliki wa vilabu hivyo na kama wana uwezo au ni watu muafaka kuendesha vilabu hivyo, na kuwa na nia njema na maslahi ya vilabu, lakini muhimu zaidi, iwapo wana mipango thabiti ya kifedha.
And so the independent regulator will be able to monitor each of the clubs to ensure that, first of all, we know who owns those clubs, that they are fit and proper people to run those clubs, and that they have the best interest of
Waziri wa michezo wa Uingereza huyo. Na promota mmoja wa ngumi nchini Tanzania amesema kwamba atamchukulia hatua bondia ambaye hakutokea kwenye shughuli ya kupima uzito hii leo. Bondia Mtanzania kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Seleman Kidunda hakuweza kutokea kwenye shughuli hiyo ya kupima uzito kwa ajili ya pambano lake lililokuwa likitarajiwa kufanyika kesho. Pambano hilo ni la kuwania ubingwa wa ABU Super Middleweight. Kidunda alikuwa apambane na Patrick Mukala kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hatufanyi kazi chochoroni, tuna ofisi, tuna address, so anajua ofisi yetu iko Makumbusho Mali Street. Alikuwa na uwezo wa kuja anytime kama kuna mabadiliko yoyote, lakini kama anamhofia mpinzani wake asiogope aibu. Amepigwa Tyson, amepigwa kina Tyson, mabondia wakubwa. Sasa kwa nini wewe unaanza kumwanya bondia mapema?
Kamati ya nidhamu itashughulika na swala lake. Maoni nitakayoyatoa kwa atapata adhabu gani yataweka contempt kwenye kile ambacho wataamua.
Na mwisho wa habari za michezo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali pamoja na matokeo ya michezo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.